Binti, kuna majira ya kuolewa waga yapo, ambayo unavutia kila mtu, ila kama uamini utaniamini mwaka 2030. Utaniamini tu sooner or later. Kuna wakati binti, kila mtu akikuona anasema Mungu amesema naye, huyu anakuambia Bwana amemjulisha kwenye ndoto, anasema mimi ni maono, mimi ni sauti ya waziwazi. Kila anayekuona anadai amesemeshwa na Bwana. Sema mimi nilikuwa naomba, Bwana akaniamsha, akaniambia wewe ni mtu wangu. Kabla hajamaliza wanakuja kama watumishi wa Ayubu. Huyu angali bado akinena, mwingine pia anaingia, mimi ni maono, mimi ni ndoto. Sasa kwa binti sasa anaona yeye ni very expensive. Sasa na wacheki tu wanazidi kuja. Huyo ni wa 12, waendelee kuja tu. Nataka nifanye kama mchezo, niwacheki tu, niwafanyie kama mchezo fulani hivi, niwacheki tu. Okay, sawa. Katikati yao 12, bila shaka kuna mmoja katumwa na Bwana kweli. Wewe puuzia tu, useme hapa na michezo yako yote hiyo ina majibu yake, ingawa hutaki kunielewa. Kila siku nakukumbusha. Nakwambia tena, wewe sio expensive. Wewe ni mtu wa Mungu kama walivyo watu wengine. Yes. Wewe ni mtu wa Mungu, mwanafamilia mwenzetu wa hapa, kama walivyo vijana wa hapa. Unapotaka kumkataa mtu, tafuta sababu nyingine. Usiseme sio size yako. Tulia kwanza, naongea na mabinti, tulia kwanza. Wananiangalia kwa macho makavu, mimi pia nawaangalia kwa macho makavu. No, mimi sikiliza, haunitishi. Nasema tena. Niangalieni machoni. Kuna mabinti wengi sana hapa ni majira yao ya kuolewa, wengi tu. Wengi tu nawaona, wengi naona ule mstari ule 1 2. Nyote niangalieni machoni. Wewe. Niangalie machoni. Yeah. Wote hawa. Sinaona humu. Shida hawana imani. Mabinti wengi kwenye swala wana imani ya kupona ukimwi, imani ya kupona malaria, imani ya kupona mafua, ila ikija ishu ya kuolewa wengi hawana imani. Ikija kwenye ishu ya Mungu aligawa bahari ya Shamu, amina. Mungu anaweza yote, hapo wanaamini. Mungu anafofu, haleluya. Yeye ni huo ufufuo na uzima, tunaamini. Mungu anaponya ukoma, haleluya. Aliponya wakoma 10 kule Israeli. Ikija Mungu anakupatia mume ambaye huyu hapana huyu. Yeye anawataka wote, eti nataka mume kama Pastor Baraka. Umpate wapi? Ameshaoa. Hivi una akili gani wewe? Hivi unajua ni ajabu sana. Nataka mume kama Pastor Baraka, yani anayehubiri kama Pastor Baraka, anayevaa kama Pastor Baraka. Unayemtaka mtake Pastor Baraka wa mwaka 98. Njoo nikuonyeshe alivyokuwa anafanana. Unamtaka huyu? Huyu ameshaoa. Ukimkuta mwanaume wa aina yangu, si wale pale Costa ameshaoa. Si wale pale wamekaa upande huu wakina Baru. Wote wameshaoa. Tunataka mume kama Baru hivi, yani kila mtu anacheka tu, mtu kama Baru hivi, yani yeye anamtaka Baru, anamtaka Baru, anamtoa ukigusa tu kwa Baru mishale. Ila huyo unayemtaka leo Baru, si umwangalia hata nao alikuwaje? Muulize Sabi, Sabi si yupo? Kama hivi Sabi, shida mabinti wengi hawaongei na hawa mama hawa, hawaongei na hawa. There is a disconnect. Hamuongei na hao walioolewa. Nyie mnaongea na Google, na Snapchat, na Insta, yes, na Twitter, na Facebook. Facebook wanawadanganya. Insta ni muongo. Hakuna mtu kwenye Insta ana huzuni, watu wote wana raha kwenye Insta. Insta ni muongo.
They give you a false impression. Wanakudanganya. Waulizeni kama Mgaya. Mgaya alikuwa na kitambi. Alikuwa brother tu, brother tu ana kitu, brother tu ana chumba kimoja hapo. Tunataka kama Mgaya mwenye magari mawili ameshaoa sasa. Yaani ukimsikia naomba yani mpaka unatamani umshike umchape viboko. Kwa jina la Yesu natikisa mbingu na msaka Adamu wangu. Kwa jina la Yesu, ewe Adamu usikii, Adamu usikii. Sasa anaanza kumsema Adamu, unapokuja kwangu Adamu, uwe na gari mbili kama Pastor Mgaya. Ina mama raboshia mama, Adamu wangu nakutikisa. Uwe unatabasamu kama Pastor Balu. Haleluya. Mandolo ya mando. Mandolo. Hapa naangalia uwe mnene kama Pastor Junkies. Hey! Wewe amka, shtuka, hawapo. Utampata, njoo brother. Wala sio wewe. Uko. Njoo wewe. Huyu hapa. Hawa ndio wako sokoni kama hivi hivi. Tena huyo amepiga hatua sana huyo. Mpaka ana koti. Sasa una hatua kubwa sana ndugu yangu. Nilikuwa sina sikuwa kama wewe. Wewe umetulia kabisa. Hawana magari, hawana bajaji, ila ndio majira yako na ndio hao wamekuja. Anasema unaua manabii na wale waliotumwa kwako. Wewe unaua. Ongeeni na watu wazima. Ndio maana naandaa siku mwezi ujao ya mabinti wote niwakutanishe na watu wazima wote. Yes, kwa lazima, kwa lazima. Na mtakuja wote. Mabinti wote nakwambia njoo na vitu vitatu. Njoo na Biblia na kalamu inayoandika na notebook. Basi mkae pale wanawake waongee. Anasema wanawake wazima, wanawake wazee wawatie akili wanawake vijana. Ni wakutia akili. Google ana akili hiyo. Inatakiwa mtiwa akili na wanawake wazee watawatia akili. Mtatiwa akili tu mbona? Hapa ni cathedral. Tunataka mabinti wenye akili watiwe akili. Nitaandaa siku watakuja, utakuja tu kwa lazima. Wote wakae pale waandike notes tu. Tupate wanawake wazima waongee. Wawaambie hivi nyinyi mliolewaje? Hivi waume zenu walikuwaje? Na tutataka kila mwanamke Mgaya njoo na picha za Mgaya akiwa kijana. Njoo na picha za Costa akiwa blaza za Costa. Ya, njoo nazo, njoo na picha za Sabi, njoo na picha za Gerard. Kipindi akiwa kijana hana kesho inayoonekana. Mama Chachage, njoo na picha za mzee Chachage akiwa tu brother tu, brother tu, ni brother tu, bro tu. Alafu mkangu pia atakuja na picha zangu. Yes. Tutaandaa skrini kubwa, tunazi project. Sema huyo ni mzee nani? Sema mzee Baru huyo. Hey! Na huyo Mgaya huyo ni Mgaya au baba yake ndio Mgaya mwenyewe. Hey! Huyo Pastor Costa. Jamani mnadanganya, mmeziedit. Sema no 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 no. Ndio hao. You want the results. You hate the process. Mnapenda matokeo tu, mnachukia michakato ya kwenda kwenye matokeo, mnachukia. Niko serious, mtakuja na picha. Uje na picha ya Saganda tukiwa naye Bull Boys. Bull Boys tukiwa naye Saganda. Denisa, usije na picha ya Jafet. Kwa sababu huyu amekulia mjini huyu. Tuongelee Bushman. Ila naone saizi wakoje? Uone imani za wanawake hawa, uone imani zao, uone imani zao. Sema kweli watu wana imani. Huyu ulimkubali, ulimkubali huyu. Pale pale utakwenda kumwambia ndio yule brother anayekuchumbia. Sema brother, nimekuelewa, tuone lini. Na swali hili tu, ungependa harusi iwe lini? Majira ya kujiliwa kwako. Kuna majira ya kujiliwa kwako. Nasema kuna majira ya kujiliwa kwako. Bwana anataka akutendee.
Yale ambayo amekwambia. Haleluya!